Toka kwenu, nenda kwenu. Njoo, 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 njoo. Ah ah ah. Naomba uende kwenu. Kwenu, kwenu, kwenu. Ndio kitu gani hicho unafanya?
Kipofu.
Ipo siku utanikumbuka.
Wewe ukumbuke baba wa taifa, hebu tangulia huko bana.
Umeanza wewe. Kila siku ndo neno lako tu.
Mwanamke ni mtu wa kwanza kukutana na shetani.
Unasemaje?
Kwani hujasikia au kiburi?
Mbona usimuelewi? Ana maana gani?
Tumuulize, si huyu hapa.
Nakupenda sana mume wangu.
Sasa basi, utajua wewe mwenyewe, ezo utadanga au utauza hizo nguo zako uende huko chuo.
Siku nyingine ukinikuta naota ndoto kama hii ambayo inaashiria kabisa nasikia la, usiniamshe.
Wewe kichaa usinivuruge. Unijui sikujui.
Nakuhakikishia siwezi kukuvuruga, maana hata utokako umevurugwa vile vile.
Mambo ya ndoa yangu niachie mimi mwenyewe.
Ah, unakosea. Ndoa ni zaidi ya yai, linahitaji sana umakini wa mfugaji.
Una maana gani?
Labda nikufundishe kitu mjinga wewe.
We, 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 tena koma. Usirudie kutaja hilo neno.
Kati ya vipofu na kichaa, yupi bora?
Mimi na nyie ni original na fake ndani ya pakti zinazofanana.
Sisi ndio ma professional wa kuvaa. Chana wewe unavaa kishamba kishamba hivi.
Ukiona chizi ameanza kuongea hivi, ujue basi anakaribia kufa.
Wewe. Wewe. Wewe.
Uzuri pekee sio kigezo tosha kuwafanya wanandoa dumu katika ndoa mpaka kubeba wajukuu.
Nitakufanyia ushetani ambao hujakuona kwenye dunia mpaka shetani mwenyewe akashangaa.
Na kuhakikishia hauna ushetani wowote kijana.
Unatushauri nini kichaa?
Hakika nakuambia, kumnyang'anya haki mnyonge ni kumsukumia peponi.
Wewe niambie kitu kimoja Shem, sawa?
Niambie nini wewe?
Yaani humu ndani nakaa. Utake usitake. Naomba utoe hela yangu mwanangu.
Umeambiwa kwamba ukifika ukatusalimia hapo utapata dhambi.
Dhambi ya nini?
Na kama unahitaji mtoto, naomba ukazae na wanawake ambao wanahitaji kuzalishwa, sawa?
Naomba uniachie. Kwa chini mwanangu.
Upofu sio lazima mtu awe na matatizo ya macho, lakini pia mtu asipoyajua yampasayo kujua ni upofu zaidi ya upofu wenyewe.